Wataalamu wa mambo wanasema hivi, namna unavyovaa ndivyo hivyo unawapa watu nafasi ya kujua wewe ni nani. Suti ni aina ya vazi ambayo inaweza kukuheshimisha sana mbele za watu. Lakini je, unaujua utaratibu na namna ambavyo unapaswa kuvaa suti? Lakini je, kuna aina ngapi za suti? Hayo ni miongoni mwa maswali machache tu ambapo yamesababisha UBA Kigoma kupitia Fashion Show kufika ndani ya ofisi ya Beka Designer kujua ni jinsi gani ama ana design vipi suti hizo ili kuweza kuwafikia wateja. Naitwa Glory Ibrahim, utakuwa nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Mambo vipi?
Ah, poa tu sana.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Pengine Beka Designer kuna mtu hakujui vizuri, unaweza ukatuambia wewe ni nani kabla hujaitwa Beka Designer?
Ndio.
Bila shaka kuna step umezipitia.
Kabisa. Kwa majina naitwa Mr. Faraja Daudi, lakini jina la brand au umiliki wa brand kabisa anaitwa Baraka. That's why likaja jina Beka Designer House of Suit likiwa limetoka, yani jina la brand likiwa limetoka kwenye jina halisia la mtu aliyejaribu kufanyaje kuinvest.
Lakini kwa nini umechagua zaidi kudesign suti na sio mavazi mengine?
Hiyo ni sahihi. Nilichagua kudesign suti na mavazi mengine pia ambayo yanavaliwa, ila suti tulipa kipaumbele sana kwa sababu nilikuja nikagundua Kigoma yetu hii hapa walio wengi hawashoni nguo aina ya suti. So nikasema kwa nini watu tusipendeze kupitia suti? Ndio maana nikaingia katika industry hiyo hapo.
Kwa hiyo uliangalia mkoa wa Kigoma tu na sio mikoa mingine labda kama Dar es Salaam?
Yes. Yes, hata Dar es Salaam nilijaribu kuangalia, Dodoma nikaangalia, lakini kubwa zaidi nikaja Kigoma nikaona ni bora zaidi nikiinvest katika swala zima la suti huku kwa sababu kuna mafundi wengi ambao wanashona nguo zingine, lakini nikaona the best zaidi kwenye suti, japo hata nguo zote mimi nashona.
Eti.
Yes.
Shukrani sana. Labda tuanze kwenye hizo suti sasa.
Ndio.
Labda mtu mwingine anaweza kawa anajiuliza labda kuna aina ngapi za suti. Ukiwa kama designer, unaweza ukatuambia kuna aina ngapi za suti?
Yes. Kabisa. Au kuna aina nyingi za suti, lakini the best suit, types of suit ziko kama tatu tu, ambao hizo tatu zimetofautishwa na muundo wa kola. Kola kama hii unaiona hapa kwangu, hii ndio imekuja ikaleta tofauti wa nini wa suti, ambapo kuna suti ya kwanza waga ni tuxedo. Unaona, suti ya kwanza ni tuxedo, lakini suti ya pili ni pick up L. Pick up L. Pick up L ni kama suti niliyoivaa mimi hapa, unakuta ina kituta pembeni hivi, kola yake ni tofauti. Kuna suti nyingine ambayo ni African suit. African suit ina utofauti wake kati ya tuxedo na hii pick L yenyewe, kola yake hapa unakuta ni round kidogo tu, ni kama kavi fulani hivi kana kuwepo kwenye suti. Kwa hiyo ndo makundi makubwa ya suti, but within these three types of suits, hapo ndo tutakuta kuna makundi mengine madogo madogo ya nini ya suit. Yes, kabisa.
Kwa mfano sasa, kwenye hizo suti ambazo kuna aina tofauti tofauti umezitaja za suti, labda kuna mazingira husika kulingana na suti ambayo umeishona, kuna mazingira husika ambayo unatakiwa uivae.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa mfano sasa tuchukulie mfano hiyo ambayo umeivaa wewe.
Kabisa. Suti niloivaa mimi ya muundo huu hapa, hii hapa unaweza kaivaa mazingira tofauti tofauti kabisa. Hii hapa haichagui. Lakini kuna tuxedo. Kati ya zile tatu nilitaja moja ya tuxedo. So kati ya zile tuxedo au kati ya zile suti tatu nilizozitaja, tuxedo ile pale asilimia kubwa itavaliwa kwenye matukio fulani ambayo ni special. Yes, hauwezi ukaivaa mtaani kwa hali ya kawaida kutokana na muundo wake jinsi ilivyo.
Kwa namna nilivyokuangalia wewe ni designer.
Ndio, nashukuru.
Kwa ndani naona kama vile umevalia t-shirt fulani hivi.
Yes.
Kuna ruksa kwa kuvalia t-shirt ndani ya suti?
Yes, kuna ruhusa kabisa.
Sema umependeza sana.
Nashukuru.
Hapo kwenye aina za suti, kuna suti ambazo zina vishikizo viwili, pia kuna suti ambazo vina kishikizo kimoja. Labda hapo kuna utofauti gani?
Utofauti upo. Utofauti wa kwanza uko kwenye kwanza idadi ya vishikizo kama ulivyosema vinavyopatikana katika hizo nguo. Lakini utofauti wa pili ni kwamba namna ya kuiandaa zinatofautiana. Yenye kishikizo kimoja vipimo vyake vinaweza vikarandana na double button, sisi tunaongea hivyo. Kwa vinaweza vikalandana, lakini utofauti wake unakuwepo kidogo kidogo sana, ambapo sasa kwenye hii double button vifungo ina asilimia kubwa tunapendekeza iwekwe kwenye nguo au kwa mtu ambaye ni mrefu, kwa sababu tutakapokiweka kama hapa, labda hapa ni kishikizo kimoja, Lakini mtu kama ni mrefu, huku chini kuna uwezekano mkubwa sana wa nafasi au kuwa na space ambayo itaonyesha nguo ya ndani. That's why tunapendekeza watu kama hao tunawekea vifungo viwili. Yes.
Labda tangia umeanza kudesign hizo suti, ni suti aina ipi kati ya vishikizo viwili ama kimoja ambayo inaenda sana?
Yeah. Kishikizo kimoja inaenda sana kwa sababu hii hapa hata katika uvaaji wake inakupa uhuru mkubwa sana kuliko hii ya vifungo viwili. Kwa sababu gani? Huyu mwenye kishikizo kimoja au single button ana uwezekano mkubwa sana wa kuvaa bila kufunga kifungo chake au kile kishikizo chake. Kwa sababu gani? Muundo ulivyotengenezwa moja kwa moja ni ya yeye kumruhusu kutovana nini au kutofunga nini kile kishikizo chake. Lakini ikiwa double button kidogo itakuwa vigumu, kwa sababu lazima itamguide either afunge kishikizo kimoja, kimoja kitabaki wazi. Kwa the best zaidi na mfumo wa vijana jinsi unavyoenda, wanapendelea suti kama hii hapa ambayo ni single button.
Kwa upande wa vijana, umegusia vijana, umenikumbusha jambo.
Yes, yeah.
Kwa upande wa vijana wamekuwa wavivu sana kwenye upande wa suti. Labda tangia umeanza kufanya kudesign hizi suti, ni watu wa makamo yapi ambao wanakufikia ofisini kwako?
Yeah. Sasa hivi namshukuru Mungu, vijana wamechangamka sasa Kigoma sasa hivi. Zamani walikuwa wanavaa jinsi sana, lakini sasa hivi hata kwenye suti. Yaani vijana sasa hivi ni wao na suti. Idadi kubwa ya wateja ambao mimi nawapata kwa sasa hivi ni vijana, vijana. Wazee sio sana, ila vijana sana.
Eti tukiachana kwamba suti na vishikizo viwili ama suti ina kishikizo kimoja, Ni vitu gani ambavyo mtu ukimuona kweli huyu amevaa suti anatakiwa vizingatie?
Yes. Ndio. Cha kwanza lazima kuwe kuna coordination kati ya suti yake na suruali yake, au kuwe kuna coordination kati ya koti lake alilolivaa la suit na mazingira mengine aliyopo yeye. Lakini kingine tena cha kuzingatia, lazima kuwe kuna coordination kati ya koti lake yeye na mavazi mengine aliyofanyaje, aliyoyavaa. Nikisema mavazi, pengine nitaenda kwenye viatu alivyovaa, unaona, shati la ndani alilovaa, unaona. Lakini kama kuna saa vile vile ameivaa, lazima azingatie koti lake ni la namna gani au suti yake ni ya namna gani. Pengine akijaribu kuzingatia vitu hivyo, tutamuona katika muonekano ambao ni wa kuvutia zaidi na mzuri.
Wengi wanaona kama vijana, kama wewe hapo umevalia laba aidha na t-shirt.
Yes, yeah. Kabisa. Ndio.
Labda laba inafaa labda kwa mazingira yapi ukiwa umevaa suti?
Kwanza laba inafaa kwenye suti, lakini tutaivaa ikiwa unofficial. Ikiwa kwa mfano mimi nilivyovaa hivi leo, hii hapa ni casual style. Ni suti lakini ni casual style. Yaani siko official. Sasa nimevaa raba, nimevaa t-shirt ndani, lakini bado nimependeza vile vile kama ulivyosema mwanzo, unaona? So kikubwa zaidi, mtu ambaye anatakiwa kuvaa hivi ni yule ambaye hayuko anaingia kwenye official issue. Kwa mfano kuna mikutano, unaona, hataki kuvaa hivi. Lakini watu ambao wanaenda kwenye celebration, anaenda kwa matembezi ya kawaida, anaweza karuhusiwa kavaa hivi, au anaenda kukutana ndugu na jamaa, atavaa hivi na atapendeza vile vile. Yes.
Yaani kuna utofauti gani? Mtu akavaa suti, mwingine akavaa nguo ambayo ina rangi moja kuanzia juu hadi chini.
Ndio. Tofauti upo, na kuna muda inabidi tuseme tu kwamba tunaposema suti haimaanishi mtu aliyevaa sare chini na juu. Hapana. Suti ni nguo ambayo ni design yake iko tofauti kabisa na nguo zingine. Cha kwanza muonekano wake inakuwa tofauti na nguo zingine. Mtu anaweza kavaa, kwa mfano leo hapa naweza nikasema hili ni koti la blue, sio? Lakini naweza nikavalia suruali nyeusi na nikapendeza zaidi. Mimi naye bado nitakuwa pale pale kwenye nini? Kwenye suti. Ila yule aliyevaa labda ni shati la kawaida, au kwa mfano hapo tuna kaunda suit, kuna kaunda coat, yule pale tutamtofautisha kwenye nini? Kwenye suti. Hayuko kwenye suti kabisa kabisa. Kwa hiyo tofauti upo. Suti ni aina yake ya nguo na hizo nguo zingine ni aina yake ya nguo vile vile. Issue kubwa ya kuzingatia tunaposema suti, hatuzingatii rangi au mfanano wa mavazi aliyojaribu kuyavaa, hapana. Ni aina au staili ya nguo aliyoivaa. Yes.
Kwa mkoa tuliopo ambao tunaishi, mkoa wa Kigoma, kuna desturi ama watu ambao wako nje ya mkoa wanajua kwamba Kigoma ndio mkoa ambao unaongoza kwa watu kuvaa vitenge sana.
Yes, yes.
Kuna uwezekano wowote kwa mtu kuvaa suti ya kitenge labda?
Uwezekano ni mkubwa na bado akazidi kupendeza. Kwa sababu gani? Issue kubwa inayompelekea mtu labda avae kitenge ni matukio. Kwa Kwamba sababu ya kushona nguo hiyo ni nini au ya yeye kuvaa kitenge ni nini. Asilimia kubwa watu wanavaa vitenge kwa sababu ile ni sare na inaweza kupatikana kwa urahisi, ikavalia na watu zaidi hata watano, sita au kikundi cha watu tu kikubwa, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana kupatikana kwa wepesi. So mtu anaweza akaja akakwambia, bana, mimi nataka suti, vipi inaendana? Japo itazingatia ni kitenge cha aina gani. Kuna baadhi ya vitenge kwa suti of course haviendi vikakaa sawa, ila kuna vitenge ambavyo havina rangi nyingi, suti inatengenezwa na inapendeza zaidi.
Nimemuuliza hivyo Beka nikiwa na maana yangu, kwa sababu tayari nishaona hapa kuna kitenge, hivyo kuna uwezekano mkubwa kabisa wewe kijana ama wewe baba yangu unayemtazama hapa kuvaa suti ya kitenge na ukapendeza kabisa. Kwenye mfumo mzima wa uvaaji wa suti tunajua wengi wao wanavaa tu ili mradi wanavaa. Kuna uhusiano gani kwenye urefu wa mkono? Suti ndio inatakiwa itangulie kwenye mkono ama shati inatakiwa itangulie kwenye mkono?
Kifupi shati ndio inatakiwa itangulie kwenye mkono, yaani iwe ndefu zaidi kuliko nini? Kuliko suti. Yes. Hiyo ni kwa sababu tunaamini shati la ndani mtu kama umelivaa lazima kola yake itakuwa inaonekana, si ndio? So kwa sababu kola inaonekana juu na muonekano wa mbele pia hapa, ili uwe official zaidi lazima shati lako nalo litokeze wapi? Kuboresha muonekano, lakini vile vile kuleta coordination kati ya shati ulilovaa huku juu isije kuonekana kwamba pengine linaishia huku ukawa na official. Ili kuprove kwamba uko official lazima ifanyeje? Litokeze hivi.
Labda mtazamaji anayekutazama kwa sasa hivi unapatikana labda kwenye mitandao ya kijamii?
Ndio. Yes, mitandao ya kijamii yote inapatikana.
Labda uwaeleze sasa kwamba unapatikana kwa majina yapi na wapi na wapi.
Sawa, wanapatikana Facebook kwa jina la Beka Designer House of Suit, ina logo ya dark blue au ya blue, unaikuta pale kichwa chake kiko kama hivi hivi tunavyokiona. Lakini YouTube vile vile inapatikana kwa jina la Beka Designer House of Suits. Hivyo hivyo hata Instagram inapatikana kwa jina hilo hilo la Beka Design House of Suits Kigoma. Ukinipata pale, ukinitafuta pale utanipata. Lakini logo yake vile vile wakina Beka wako wengi kule, kwa mfano Instagram wako wengi wakina Beka Designer. Mimi utakutana kuna logo kubwa tu ya design hiyo hapo ya blue.
Katika kazi yako ya ushonaji, labda ulipitia kwa mtu akakufundisha ama uliweza kwenda darasani kukaa na kufundishwa?
Okay, nashukuru sana. Swali zuri. Huu ufundi bana, na mwingine ni story ndefu. Ni story ndefu. Kwanza kimoja kilichonituma mimi niingie kwenye ufundi, napenda sana fashion. Kwa nikaona ili nisitumie gharama kubwa sana katika kujimanage kwenye fashion, bora zaidi niingie kwenye taaluma husika. So nimemaliza form 4, nikaenda shule. Nikaenda advance, baada ya advance nikaenda chuo. Nimesoma kabisa. Na bachelor kazi hapa naifanya leo.
Yaani haufanyi kama kubahatisha, ni kitu ambacho uko na professional nacho.
Sibahatishi. Nafanya kwa sababu na taaluma nayo.
Shukran sana Beka, usisite kutukaribisha siku nyingine tukija, kwa sababu bado dunia inazunguka, vitu vinaendelea kuwa vingi, watu wanaendelea kubuni.
Yes. Kabisa.
Kwa siku nyingine tukikutembelea hata usijali kabisa.
Kabisa. Nashukuru sana, msijali. Hapa ni kama nyumbani. Muda wote mkitaka kuja mfike bila shida yoyote ile. Nashukuru pia. Asante.
Bila shaka mtazamaji wa UBA Kigoma, kupitia Fashion Show umeweza kujua ni aina ngapi za suti na zinakuelekeza wapi wewe uweze kuzivaa kwenye mazingira sahihi. Huyu ni Beka Designer, yupo kwa ajili yako wewe mtazamaji ambaye uko nyumbani hujui ni wapi uende ukashone suti yako. Ni mshiko wako tu, unaweza kukusaidia, unaweza kumueleza na anaweza kukushonea suti ambayo inaweza kukufanya wewe ukaenda kutamba nayo huko unakoelekea. Shukrani sana, ulikuwa nami Glory Ibrahim. Kumbuka hii ni UBA Kigoma, unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana Facebook, pia tunapatikana Instagram kwa jina la UBA Kigoma, pia tembelea katika chaneli yetu ya YouTube tunapatikana kwa jina la UBA Kigoma. Tukutane kwenye kipindi kingine.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.